Yeah.
Sawa Bwana Charles. So kocha Hamdi, unafikiri akipewa muda sana mbio za ubingwa au Yanga anaweza kuchukua ubingwa?
Kwenye swala la ubingwa hicho ni kitu kingine, kwenye swala la kocha hilo ni kitu kingine, kwa sababu kocha anavyokuja anakuja na falsafa yake, sawa. Kwenye swala la ubingwa hilo huwezi kulitabiri, kwa sababu nikishakwambia ligi ni namba 4 kwa ubora, sio rahisi kuitabiri bingwa ni nani. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni kwamba kumbuka, Yanga ameshapitia hapa tayari, ana makocha watatu ameshawaleta, yaani kutoka yule kocha aliyotoka kutoka Gamondi, kutoka Sead Ramovic mpaka huyu tayari ni kocha watatu. Kwa hiyo kutabiri bingwa ni nani, siwezi kutabiri mara moja kwamba bingwa ni fulani, lakini kwa mwenendo unavyoenda ni kwamba ligi ni nzuri, ligi inapendeza, lakini siwezi kutabiri moja kwa moja kwamba bingwa ni nani.
Na swali la nyongeza, ningependa kukuuliza unaonaje hali ya wachezaji wa Yanga hasa pale wanapokuwa wanabadilishiwa makocha mara kwa mara?
Okay. Ya, kinachotokea ni kwamba hata wanafunzi darasani wanapokuwa wanabadilishiwa mwalimu mara kwa mara pia huwa inapoteza ile, kwa sababu kuna wanaanza kutengeneza bondi wachezaji na wanafunzi, yani wachezaji ni wanafunzi. Nakupa mfano mdogo tu kwamba wachezaji ni wanafunzi na kocha ni mwalimu. Kama kocha ni mwalimu na wachezaji ni wanafunzi, na maana kuna namna moja ama pengine inawaathiri. Huenda wakashangaa wakapata matokeo kutokana na kocha wa nyuma, ama wakapata matokeo mazuri kulingana na kocha walionao sasa hivi. Kwa hiyo kwa namna inaweza kuwaathiri, lakini kwa sababu tayari kikosi kishatengenezwa na kishajipata, kwa hiyo itakiwa huenda, kwa sababu ligi tayari nishakwambia ni ligi namba 4. Kwa hiyo matokeo yanavyokuja kama haya siwezi kushangaa, kwa sababu ligi tayari sasa hivi ni mzunguko wa pili. Mzunguko wa kwanza huwa ni mwepesi, sio sana, lakini at least unakuwa una unafuu kwa sababu bado hamjasomana. Sasa hivi mzunguko wa pili, alafu kocha anakuja unakabidhiwa timu mzunguko wa pili, watu wameshajua falsafa ya wachezaji, kocha na nini. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kupata matokeo.